Yes, sir, I hope you good kokote ambako unaponisikiliza na tunasikilizana vyedi zaidi kila itwayo leo. Karibu chimboni, sehemu ambapo waga tunajuzanaga story mobi sana ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu kadha wa kadha. Uko Instagram, msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Harmonize ameweza kumpa maua yake ama sifa zake bidada mrimbwende ama mrembo anayejulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Na hivi juzi kati tulimuona aliingia kwenye masuala ya muziki huu wa singeli, na moja ya ngoma yake ilienda viral sana, anayemiliki ex wangu ni nani, ni ngoma ambayo watu wengi waliweza kupendezwa nayo kutokana na kile ambacho kiliimbwa mule ndani. Sasa ilikuwa ni remix na vitu kaa hizo, kwa hiyo ni ngoma ambayo kidogo imeweza kupata wafuasi kadhaa, lakini pia tunamuona hajajikita zaidi kwenye muziki na anaendelea na harakati zake za urembo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana kijana kutokea kule Chitohori anayejulikana kwa jina la Konde Boy Jeshi CEO kutokea pale Konde Gang Worldwide ameweza kutoa ya moyoni ama kutoa kile ambacho kipo ndani ya moyo wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize bwana ameweza kuposti picha ama video clip ambayo inamuonesha bidada Hamisa Mobetto akiwa na enjoy na ngoma ya msanii huyo Harmonize ambayo inajulikana kwa Single Again, ngoma ambayo imeenda sana, baadhi ya watu wamekuwa wakipendezwa nayo, kwa wale ambao hawapo kwenye mahusiano na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imekuwa ikiwafariji kwa namna moja ama nyingine. Sasa Hamisa Mobetto kuna video clip yake sielewi ilikuwa ni wapi hii, lakini Konde ameiposti kupitia Insta story yake. Ni video clip ambayo inamuonesha Hamisa akicheza hiyo ngoma ya Single Again ya Harmonize. Sasa Harmonize aliiposti na aliambatanisha na ujumbe mzito kidogo ambao ulikuwa ukisomeka hivi: sijawahi kumuona mwanaume yoyote akimlilia Hamisa Mobetto, ni mwanamke mzuri sana, sijawahi ona mwanaume akijivunia kuwa naye, na hata wanaokuwa naye wanamficha ficha sana. Anasema najua hayuko tayari kuwa kwenye mahusiano na mtu kwa sasa, na najua anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule, kasolo mimi Konde Boy. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize aliuandika kwa lugha ya Kiingereza, ila mimi nimekutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tuweze kuelewana vizuri kabisa kile ambacho Harmonize amekiandika. Sasa Harmonize anasema kwamba hajawahi kumuona mwanaume yeyote yule akimlilia huyu bidada Hamisa Mobetto, na pia anasema hajawahi kuona mwanaume akijivunia kuwa na huyu binti ama mrembo huyu, na hata wale ambao wanakuwa naye kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto wamekuwa wakimficha ficha. Ila Konde anasema anafahamu kwamba Hamisa Mobetto anaweza kuwa na mwanaume yoyote isipokuwa tu yeye Harmonize. Sasa hajatokea ni kwa sababu gani au ni nini ambacho kimepelekea yeye kuzungumza hivyo, ila hayo ndio bwana ya ndugu yetu Konde Boy ameweza kumpatia maua yake, tunaweza tukasema Hamisa Mobetto na vitu kama hizo. Na unaona hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto ni msichana mrembo. Sasa ila hajawahi kuona hata mwanaume mmoja hata siku moja akimlilia huyu binti. Hajawahi kuona mwanaume yoyote yule ambaye yuko na Hamisa Mobetto kwenye mahusiano akijivunia kuwa naye, umeelewa eh? Lakini pia anasema kwamba Hamisa Mobetto anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule, lakini isipokuwa yeye. Na Harmonize anasema kwamba hata wale ambao wanakuwa na mahusiano na huyu mrembo ama huyu binti wamekuwa wakimficha ficha. Sasa yeye anasema kwamba ni binti mrembo sana, kwa hiyo watu wanatakiwa wajivunie bwana. Unapokuwa na Hamisa Mobetto, hebu jivunie, kwa sababu Konde bwana kuna vitu ambavyo ameweza kuzungumza, ukivichanganua kwa akili ya kibinadamu utaelewa nini ambacho huyu jamaa alikuwa anamaanisha kupitia huu ujumbe ambao ameweza kuandika. So una lipi la kuniambia? Una comment gani wewe mwana Bonatv ambaye unanisikiliza kila itwayo leo kuhusiana na hiki ambacho bwana Jeshi Konde Boy ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Hebu dondosha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name on the MRC. Nite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. VVIP sana, Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla, inakuwa hivyo tu. King of Voice hapa, ama nini? Good day.